Mtazamaji wa Global TV Online, Waislamu wakiwa wanaidhimisha baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa zimetimu zile siku 30. Niko katika soko la Shekilango, soko la kuku. Tunataka kujua bidhaa hii ya kuku kwa wauzaji na watumiaji. Je, hii bidhaa imepanda bei au imeshuka bei? Ikoje? Hali ya kibiashara ikoje ikiwa siku ya leo ni siku ya sikukuu? Waislamu wanategemea mwezi muandamo. Sasa tunataka tujue hii bidhaa ikoje hapa sokoni Shekilango. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Eid Mubarak.
Minali mifaidhina Sheikh.
Naam shehe, unaitwa nani?
Muhammad Muya.
Wewe ni muuzaji au ni mnunuzi hapa?
Mimi ni mnunuzi tu bwana, nasubiri kitoweo kimeenda kuchinjwa kidogo.
Leo siku ya Eid, hali ya kibiashara hapa ikoje katika upande wa bei?
Kwa kweli bei zimechangamka. Kama unavyojua kishakuwa sikukuu basi wafanya biashara nao wanataka hapo hapo watokee. Kwa bei ni kubwa, wale kuku wa kienyeji wamepanda zaidi, wa mayai na wa kisasa wote wako juu.
Unafikiri ni kwa sababu gani wanakuwa wanapandisha bei wakati wa sikukuu?
Ni kwa sababu ni siku ambayo kuna uhitaji wa bidhaa hiyo na walaji ni wengi, kwa hiyo wanaitumia hiyo fursa ili kupata zaidi, kwa sababu ukishafika siku ya kesho huwaoni watu, au kuanzia kesho kutwa huoni mtu. Kwa hiyo leo wanahitaji kupata zaidi, at least kufikia mashimo yao.
Umesema unaitwa nani?
Muhammad Muya.
Shukrani sana. Bei zinaendaje endaje hapa kwa kuku mmoja?
Kuku mmoja hapa bei yake 6,500. 7, inategemea na ukubwa wa kuku wenyewe. Kama kuku wa kienyeji ndio bei yake iko tofauti kidogo.
Kumekuwa na tabia ya kupandisha bei wakati wa sikukuu, haswa hizi sikukuu ambazo tunaziona, kwa mfano sikukuu ya Eid, Christmas pamoja na nyingine. Hii kwa ni sababu gani mnakuwa mnapandisha bei?
Huwa kuku huwa wanakuaga wanatega, ina maana kwamba kipindi cha sikukuu huwa mtu hata kama na kuku anataka kuuza kabla ya sikukuu anasema ile sikukuu ndio sehemu ya biashara. Pamoja na kufanya hivyo wanavuka kwa pamoja, hata hivyo na sikukuu yenyewe haijapanda bei sana, kuku bei ya kawaida. Ila sasa kwa bei ya sikukuu wanapokuwa wanapanda, huwa kwa kweli huwa wingi wa watu huwa wanakuwepo, kwa ndio nakuwa na furaha kwa sababu wafanya biashara. Kwa dogo na bei inakuwa inabadilika kidogo, kulingana kwamba bei nayo inakuwa iko juu kidogo. Na wakulima wenyewe nao huwa wanapandisha kidogo, najua wanatega zile siku ili ipate hela yetu hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Aristides Kimario.
Naam. Niko na mama hapa. Naye mama, wewe ni mnunuzi au ni muuzaji?
Mimi ni mnunuzi, nimekuja kununua kuku kwa shauri ya Idi siku ya leo.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Sheila Idi au Mama Aisha.
Hali ya kibiashara ikoje hapa katika swala la bei?
Kwa swala la bei leo kidogo wamezidi. Sasa sijui shauri ya sikukuu au sijui shauri ya nini, lakini kidogo wako juu.
Unafikiri ni kwa nini wanakuwa wanapandisha bei wakati wa sikukuu?
Wanapandisha kwa sababu wanaona leo ni sikukuu, watu wengi watakuja, watanunua na ni lazima tununue. Basi mimi naona ndio hivyo.
Sasa kipi kifanyike ili kuweka zile bei ziwe kawaida, iwe siku ya sikukuu au sio sikukuu?
Labda ni uelewa, kwa sababu wanatakiwa waelewe kana kwamba hii ni sikukuu na ni kwa ajili ya imani. Kwa hiyo kama una imani huwezi ukapandisha, umeona? Utauza bei ile ile kwa sababu tumetoka kwenye mfungo tunakuja kwenye Idi. Zote ni heri, kwa nini wapandishe? Mimi nafikiri ni hivyo kwangu mimi.
Mtazamaji wa Global Online TV, nipo katika soko la kuku Shekilango. Wanunuzi wanalalamika kwamba bei imepanda, lakini pia wauzaji wanasema bado bei iko vile vile. Mimi natoka hapa naelekea katika soko la Mabibo kuweza kujua je, hali ya bidhaa huko ikoje. Usitoke hapo, endelea kuitazama Global Online TV na mimi ni Junior Msongo. Hapa harakati ni nyingi. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana.
Habari yako bwana?
Safi bwana.
Naam, wewe ni mnunuzi au ni muuzaji hapa?
Mimi mnunuzi.
Wewe ni mnunuzi. Bidhaa hali yake ya kibiashara ikoje? Bei zinasemaje?
Bei ya kawaida tu.
Bei ya kawaida.
Bei ya kawaida 700.
Hawajapandisha bei.
Hajapandisha 700 na 1000. Bei ya kawaida tu, sema hela imekuwa ngumu, lakini bei vitu bei ya kawaida tu.
Ile ile ya siku zote bei ambayo mnatumia.
Bei ya kawaida ile siku zote tu.
Sawa sawa.
Hela imekuwa ngumu tu kuipata, lakini vitu vya kawaida.
Unaitwa nani shehe?
Mimi naitwa Saidi.
Idi Mubaraka.
Idi Mfaizina.
Asante. Kwa upande wangu mwingine hapa kuna mama. Mama, habari yako?
Salama za leo.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Mariamu.
Katika swala la bei hapa ikoje katika upande wa bidhaa?
Na bei iko kawaida, sema kwenye nyanya ndio kupo juu zaidi. Ila nyanya ziko juu zaidi.
Nyanya ndio zimepanda bei.
Maana wanauza mpaka sado 8,000, 10,000. Kwa hiyo kwa hali yetu hali ya chini kwa kweli hali iko ngumu zaidi.
Ila vitu vingine hali ya kawaida tu kwa kweli.
Unafikiri kwa sababu gani kila sikukuu wanakuwa wanapandisha bei?
Mimi sielewi ni kwa nini wanapandisha bei kila sikukuu. Lakini nadhani kwa vile hii sikukuu watu na kwa usafirishaji na kwa shida vile kidogo. Na wanafanya vile labda kwa kupata maslahi, siwezi kujua zaidi.
Asante sana mama.
Nashukuru.
Haya, bado tunaendelea kutafuta wengine huku pia. Bado tunaendelea kutafuta wengine huku pia tukijua mambo yanaendaje. Brother, habari yako?
Fresh.
Wewe ni muuzaji au ni mnunuzi hapa?
Mimi ni muuzaji wa biashara sokoni hapa.
Katika hali ya biashara hapa mmekuwa mna tabia ya kupandisha bei wakati wa sikukuu. Kwa nini iko hivi?
Sisi humu huwa hatupandishi bei, inategemea na mazao yanavyokuja ndivyo tunavyouza. Ina maana biashara ikija bei kubwa na sisi tunategemea tuna balance, lakini ikiwa imeshuka tunauza fresh tu.
Siku hii ya leo ya Eid, biashara kwa upande wenu nyewe mnaonaje?
Biashara tunashukuru Mungu zimekuja ndio hivi tunauza nini fresh. Ziliokuja ndizo tunazouza.
Kumbusha tena majina yako.
Mimi naitwa Chogo aka Baba Tita.
Asante. Bei ya ndizi hapa ikoje?
Bei iko juu sana.
Bei inaendaje endaje?
Inategemea na ukubwa wa mkungu.
Mkungu ni kuanzia shilingi ngapi?
45,000 mpaka 50.
Na kabla ya sikukuu bei ilikuwaje?
Ilikuwa hivyo hivyo, lakini ilikuwa kidogo iko chini.
Kwa nini mnakuwa mnapandisha bei wakati wa sikukuu?
Inategemea na manunuzi ya huko shamba, nako biashara ni ngumu sana.
Kitu gani kinawasababisha nyewe wafanya biashara mpandishe bei sasa?
Manunuzi yako juu kutoka shamba.
Kumbusha majina yako.
Mimi naitwa Rose Makundi.
Asante Mama Rose.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, tuko na muuzaji hapa wa mchele. Habari yako bwana?
Salama kwema shehe.
Salama za kwako?
Salama tu.
Habari ya sikukuu?
Safi tu.
Hali ya biashara katika upande wa mchele, bei zinaendaje?
Katika hali ya mchele bei zinaanzia 1300, 1400, 1500 hadi 2000 mchele super.
Kabla ya sikukuu na leo sikukuu bei zinaendaje endaje? Ipi tofauti?
Shehe wangu hamna utofauti, naona hali ile ile tu. Hamna utofauti wowote.
Mchele hatujapandisha bei.
Hatujapandisha bei.
Na vipi katika upatikanaji wa bidhaa hii ya mchele?
Mchele kwa sasa hivi unapatikana kwa wingi sana.
Sawa sawa, asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tito Anton.
Asante sana.
Asante na wewe.
Naam, mtazamaji wa Global TV Online, na hiyo ndio hali halisi ya upatikanaji wa bidhaa pamoja na bei zake katika kipindi hiki hapa cha sikukuu cha wengi wakilalamika bidhaa zimepanda bei, lakini pia wauzaji wakisema bado bidhaa ziko vile vile. Mimi ni Junior Msongo kutoka Global TV.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.